Leo Simba amefanikiwa kushinda ushindi wa bao 1-0 mbele ya Bravos. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa hivi sasa wanategemewa kufanya vizuri ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wengi wa Simba wanatamani kusikia neno kutoka kwa Elie Mpanzu.
Tu parles français?
Yes, je parle français. No French.
No French.
Yes, Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa hivi sasa wanatarajiwa kufanya makubwa ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni tegemeo la wanasimba wengi kumuona, na leo alikuwa ni sehemu ya kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama unavyoweza kumuona wenyewe wanasimba wanakuambia Simba ya Mpanzu lazima iweze kufanya kitu. Na leo hii Simba wakiwa katika mchezo wao wa nyumbani wamefanikiwa kufunga. Hii yote unaweza kusema
My man, me speak French, no English, no Swahili.
About Simba? Tu parles français only.
Yes, French.
So, okay, next time.
You speak French?
A little bit.
I know.
Next time Mpanzu.
You speak French?
No.
Yes, Elie Mpanzu ndo kama hivyo unaweza kumuona. Mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba wanatamani kumuona akiwa ndani ya kikosi cha Simba katika dirisha dogo la usajili, dirisha hilo ambalo linaenda kufunguliwa hivi karibuni. Na leo hii ilikuwa ni furaha kweli kweli kwa mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaonekana kufurahia kweli kweli. Elie Mpanzu ameonekana ni sehemu ya furaha ya mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ni hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo akiendelea kukatiza maeneo tofauti tofauti, akiendelea kukatiza mitaa ya Simba hapa. Hii yote ni kuhakikisha kwamba anafanya vizuri, na hao unaweza kuwaona hapo ni mashabiki wa Simba ambao wanaonekana kufurahia naye baada ya kuvuna alama tatu katika uwanja wa nyumbani katika hatua hii ya makundi. Elie Mpanzu ameonekana akiendelea kushaini, akiendelea kufanya vizuri kabisa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio hivyo ameweza kuingia katika gari lake binafsi na kuanza safari kuelekea kule katika makazi yake. Safi.
Mzima.
Naona una furaha.
Lazima niwe na furaha. Ubao ubora udugu mara. Lazima niwe na furaha.
Ndio.
Naona ninenepa ghafla.
Ulikuwa ni mchezo aina gani hasa leo?
Mchezo kwa ni mgumu sababu Bravo ni wazuri na Simba ni wazuri. Sababu Bravo uwanja wa Mkapa hujui, uwanja wa Mkapa hujui. Na Simba hujui Bravo. Ndio maana mechi kawa ni ngumu sana, ika 50-50.
Ndio.
Ndio maana kipindi cha pili jamaa wakaingia kwa tension kubwa sana, wakabadilika.
Ndio.
Yeah.
Kipindi cha pili mchezo ulibadilika. Unafikiri Bravos walikisoma nini ndani ya Simba?
Afu ya kwanza Sekafu alisoma Simba, ndio maana tajao kama muhimu kama wanne. Akaingia kipindi cha pili, akaisoma Simba, kaangalia, ndio maana akamheshimu Simba na Simba naye akamheshimu Bravo. Ikasema funguke, tupanapishana. Ndio maana kocha Simba Davis ina change 30. Kwa lazima wacheze wote. Ndio maana akafanya rotation ya wachezaji. Ana mechi nyingi sana mbeleni. Kwa lazima upumzishe wachezaji wa muhimu, lazima upumzishe. Ndio maana akaanza kipindi cha kwanza, kaanza wachezaji fulani. Ndio maana kipindi cha pili akataka kuingiza wachezaji wake. Ndio maana unaona Fernandes kaanzia nje, Ateba kaanza benchi. Ndio maana akaanza nani? Dese Mukwala akaanza na Charles Ahoua. Ndio maana pale kati akachange midfield. Ndio maana
Watani zenu wanawatania hivi sasa, wanakuambia ushindi wenyewe wa penalti hauna radha.
sijasikia sababu wao muulize Hersi na mwekezaji wao. Leo hii ndio timu inakwenda shimoni. Wasangae matokeo ya Simba. Simba hajafungwa. Simba hajafungwa mpaka hivi leo. Simba ana goli moja, anaongoza, ana pointi 3, anaongoza kundi mpaka saa hizi. Sasa tunaongea mimi na wewe. Simba anaongoza kundi. Yeye kapoteza goli mbili. Magoli, goli la kwanza la Tobo, goli la pili anatamba na mikono. Unaona? Wanatamba. Mimi jana nilikuwa jana hapo mpaka saa 4 usiku. Hersi kaka iko vimbani, iko na Pacome. Pacome ana mshahara Aziz Ki na nani? Na wachama ulingane kama hataki sema Kagoma sisi saini Tanga African jana mpaka anaondoka hapa saa 4 usiku.
Jana hiyo.
Hizo habari za ndani kubwa. Mimi shida kwa mimi jana. Jana narudi nyumbani saa 6 usiku. Nipo kwenye kazi ya Simba. Ndio maana kwamba vijana Elisa alikuwa mpaka usiku hapa wanalumbana. Ili Pacome baki, Pacome kagoma kusaini. Anataka mshahara wa chama na mshahara wa Aziz Ki ulingane. Kama hataki anasepa.
Na dirisha dogo linafunguliwa sasa. Unamkaribisha kwa nyekundu na nyeupe.
Kama viongozi wangu wakihitaji na Mo sawa, sababu mimi na mashabiki wa Simba tusajili. Mwenye pesa na sajili ya viongozi wa kumhitaji sawa, kama yamhitaji inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo ndio maana tuwasikiliza viongozi wakituta mchezaji sisi tukubali.
Mnasikiliza viongozi wenu.
Ya.
Unafikiri siku hii ya leo Simba mliwaini wapi Bravos?
Bravo.
Mliwaini wapi?
Bravo kafika jana. Bravo kafika jana usiku. Bravo kafika jana usiku, ndio maana Bravo sisi tunawaini sababu Simba na timu nzuri, Simba na timu nzuri sana. Ndio maana Simba tukawaini tukapata matokeo pointi 3.
Shukrani sana.
Asante. Yeah.